Okay, namna hiyo mpenzi msikilizaji wa Smile FM Radio, natumai kabisa uko vyema, buheri wa afya kwa asubuhi njema ya leo. Mambo ndio kama hivi, bandika bandua, hatupoi wala hatuboi. Wewe
Anakwambia Dodoma ya Watanzania bwana.
hakika yake.
Najua tena makao makuu yapo huko Dodoma, ambapo ukitaka kujua sheria zote zinapatikana pale Dodoma, na ndipo sehemu ambapo inachakata na kurakibu masuala yote ya sheria, nikizungumzia mambo ya bunge yanapatikana pale.
Basi sawa, tumkaribishe msikilizaji muda huu hapa, tuwe pamoja, tuwe sote mpaka pale ambapo tutakwambia bye bye, kwa sababu tunapoifahamu sheria, sheria na mambo yake mengi kweli kweli.
Kabisa.
Ehe, na hivi ninavyozungumza tuko na ugeni hapa kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, na kwa siku hii ya leo Amina Mabula, tuna mada ambayo inasema elimu juu ya sheria kuhusu mambo ya kuzingatia kisheria katika mikataba.
Kabisa.
Upo hapo?
Nipo hapo.
Kwa hivyo msikilizaji, karibu sana ushiriki nasi pengine kwa kile ambacho kitazungumzwa hapa, na niseme na wataalamu wenyewe. Ehe, utashiriki na sisi, kupitia namba ya 0683858585 ama 0672953953, na tafadhali tafadhali, chonde chonde, tuma swali kulingana na ambacho kinazungumzwa.
Waliobobea. Sio kinazungumzwa, kimezungumzwa.
Ehe. Basi sawa, na moja kwa moja tuko na Angela Shila, huyu ni afisa sheria mkuu, lakini tuko na Vicky Munde, afisa sheria. Na bwana, ili tufanye vizuri tuweze kuwakaribisha. Pengine nimekosea majina kidogo, kwa faida ya msikilizaji, naomba nianzie hapa. Karibu sana mama.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi hukukosea. Jina langu ni Angela Shila, ni afisa sheria mkuu Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Vicky Wycliffe Mbunde, ni afisa sheria natokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Basi kwa pamoja kabisa tunakualika msikilizaji, fatana na sisi mpaka hapo utakapokuambia bye bye, na moja kwa moja tuanze safari yetu hii. Kwanza, kabla hatujaenda kwenye mada, walau kidogo tu ujue sheria ni nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kwa kuanzia, kama unavyosema, labda kwanza utufahamu sisi ni wapi tunakotokea.
Sawa sawa.
Sisi tunatokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Hii ni taasisi ya serikali inayojitegemea, iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Tuliundwa kwa mujibu wa sheria sura 171 ambayo ni sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Na makao makuu iko wapi?
Tuko Dodoma.
Ah, Dodoma.
Tuko Dodoma.
Kujua kiserikali zaidi.
Ndiyo.
Basi karibu sana.
Asante, asante. Sisi tuliundwa toka mwaka 1983, lengo na madhumuni ikiwa kuzipitia na kuchakata sheria ambazo zimeisha tungwa kwa lengo
Kudhibiti.
Kuzipitia.
Aha, kudhibitia.
Kuzipitia.
Kuzipitia. Okay.
Kwa lengo la kuangalia kama zinaakisi muda tuliopo. So unajua sheria zinatungwa muda, zinaweza zikakaa muda hata miaka 100 zinaweza zikafika. Kitu kinachobadilisha sheria ni mabadiliko ya jamii. Kwa hiyo tunapitia kuhakikisha kwamba sheria zilizotungwa zinaakisi mambo yanayoendelea kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ni moja ya jukumu letu. Pia jukumu lingine ni kupunguza sheria zilizopitwa na wakati, kuzifuta, kuunganisha sheria ambazo ziko mbalimbali. Kwa kifupi tuseme kwamba sisi ni kama tunaweka sheria sawa ambazo tayari zinatumika. Lakini pia tuna jukumu la kutoa elimu ya sheria kwa umma. Kama hivi leo tumekuja kuwatembelea, tumekuja kutoa elimu ya sheria kwa umma kuhusiana na mikataba. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya majukumu yetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Wakati mwingine huwa nasikia kwamba sheria hii ilifanyiwa mapitio na kurekebishwa, ndio hicho ambacho pia mnakifanya.
Ni sawa, ni hivyo. Kuna mapitio ya aina mbili. Kuna mengine yanafanywa na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini sisi tunapata yale maboresho ambayo Yametokana, kuna maboresho ya aina nyingi niseme.
Sawa.
Kwa hiyo kuna jukumu linalofanywa na mwanasheria mkuu wa serikali, yeye akiangalia ile sheria, akiangalia uandishi kabisa, sisi tukiangalia mapungufu kwenye utekelezaji, yaani changamoto zinazoweza kujitokeza katika utekelezaji. Ndiyo.
Wow. Basi kwa sababu tutajua mengi zaidi huko tunakoelekea, pengine sasa mimi niwakaribishe, tuko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji kwa kukaribisha kwenye kipindi hichi cha elimu ya sheria kwa umma. Kama alivyosema wakili hapa Angela, tutazungumzia masuala muhimu katika mkataba.
Sawa sawa.
Lakini tunapenda nianze kwa kusema au kutoa maana ya mkataba. Ndiyo. Mkataba kwa mujibu wa sheria ni makubaliano kati ya watu wawili au zaidi ya wawili wanakubaliana kufanya jambo fulani. Ndiyo. Kwa hiyo mkataba huo unaweza kuwa ni wa maneno au unaweza kuwa ni wa maandishi. Kwa wale watu wanakubaliana, tunaweka haki na wajibu. Mimi kwenye mkataba nitafanya jambo fulani na mwenzangu atatekeleza jambo fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna makubaliano ambayo yako halali kisheria. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wewe utafanya kitu fulani na mimi nitatekeleza jambo fulani. Huo ndio mkataba. Ndio.
Na pengine kabla hujaenda mbali zaidi, kuna aina ya mikataba?
Ndio. Kuna aina mbili za mkataba. Kuna mkataba wa maandishi ambao unakuwa kwenye fomu ya document. Tunaandika. Pia kuna mkataba wa mdomo. Tunakubaliana kwa mdomo. Wewe utafanya hichi au mimi nitafanya hichi. Wewe utanipa shamba langu, nitalima, baada ya miezi 6 nitakurudishia. Na kama tunavyofahamu kwenye jamii, asilimia kubwa watu wetu wanatumia sana mkataba wa mdomo. Wanakubaliana tu kwamba wewe utafanya kitu fulani na mimi nitakulipa kitu fulani. Au utalima shamba langu kwa miezi 6 nitakulipa labda kiasi fulani, basi. Kwa hiyo pia nao kwenye sheria tunautambua kama mkataba pia.
Sasa mimi naomba kidogo, kwa sababu mkataba wa maandishi nafikiri asilimia kubwa sana wengi tunafahamu kuandikishana. Vipi kwenye mkataba wa maneno? Pengine labda mkataba huu ukija kukiukwa, kama tu ikiwa ule wa maandishi kunakuwa kuna feki au kunakuja kugeukana baadaye, vipi kwenye mkataba wa maneno huu unatambulikaje hasa?
Kwenye mkataba wa maneno pia kunakuwa na mashahidi. Ndio, wakati tunakubaliana kwamba wewe utafanya jambo fulani na mimi nitatekeleza kitu fulani, kunakuwa kuna watu pale wanawasikiliza. Kwa wale kama inatokea mtu amekiuka yale makubaliano ya mdomo, yule mtu ambaye alikuwa pale anasikiliza atakuwa kama shahidi wa kuthibitisha kwamba huyu aliongea na huyu kitu fulani au alikubaliana kitu fulani hakumlipa au alikiuka. Kwa hiyo kunakuwa na mtu anasikiliza akiwa kama shahidi wa kuthibitisha ambao mmekubaliana pale. Ndio.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kuzidi kuchambua mkataba na tuweze kuchambua zaidi, tunaweza tukasema kwamba kuna vigezo au kuna masharti ambayo yana lazima yatimie ndio kitu kiitwe mkataba, uwe wa mdomo uwe wa maandishi. Na hiyo kitu ni kwamba kwanza kuwe kuna pande mbili, kwa sababu sidhani kama unaweza ukaingia mkataba wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Pande mbili. Na hiyo pande inaweza ikawa ni pande mbili wa mtu mmoja mmoja, au inaweza ikawa ni pande mbili mtu mmoja na watu wengine, pande ya pili ikawa zaidi ya mtu mmoja, au mtu kampuni. Tunajua kwamba kampuni kisheria, kampuni ni mtu kwa sababu inatekeleza vitu fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kampuni, yote hivyo, hao ni pande hizo. Sasa hizo pande kuwe kuna jukumu, kuwe kuna haki na wajibu.
Haki na wajibu.
Haki na wajibu. Kwa sababu wewe utataka kitu na mimi nitakupa kitu.
Yaani kwa maana hiyo win-win situation.
Yaani kuwe wawili, kwa sababu mkataba utakuwa ni nini? Lazima wewe kuna kitu unachokitaka kwangu. Si ndio? Na mimi nitakupa. Kwa hiyo utakuwa na wajibu fulani ili mimi niweze kukupa hicho kitu, utafanya kitu fulani. Kwa hiyo yani kuna pande mbili ambazo kuna wajibu. Lakini pia juu ya wajibu na haki hapo pia kuna fedha. Yaani kuna malipo. Naona malipo ndo hayo inakuja kuwa kama hiyo haki sasa hiyo. Maana nilimia shamba, utafanya nini? Nitakupa hela. Unaona eh? Kwa wewe kufanya ule wajibu wa kulima, alafu mimi kukupa hela pale tukishakutana. Ndio haki na wajibu tunaoisema. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, kwa hiyo kuna makubaliano. Kwa hiyo mkataba hasa ni makubaliano Ambayo itaainisha wa haki na wajibu, uwe wa maandishi au wa mdomo. Kwa mfano mimi ukiniambia tu au nikakwambia tu bwana, mimi na sisi kama mwaka huu sitalima, naomba nilimie, nitakulipa. Ni mkataba kabisa, nitakulipa kiasi fulani, sio lazima.
Huo ni wa maneno sasa.
Huo ni wa maneno. Kwa hiyo wewe utalima ukitegemea yale malipo ambayo nimekuahidi.
Nimekuahidi.
Tukishalipana, huo mkataba umeisha na umetekelezeka. Umenielewa eh? Kwa hiyo mikataba tunaingia almost ni kama tunaingia kila siku mikataba.
Yeah.
Ah, mimi nipeleke labda wapi stendi, nitakulipa bodaboda. Mkataba kale, maana usipolipa inakuwaje?
Kesi.
Kesi. Kwa nini? Tulikubaliana atanipeleka
Mm.
Okay.
ni atanilipa. Kwa hiyo hapo tumeshaona kwamba kumbe tunaingia mikataba kila siku.
Sawa, basi pengine hebu tujue tupate elimu mambo gani ya kuzingatia kisheria katika mikataba.
Mambo ya kuzingatia: umri, ili uwe kisheria, ili uweze ukapata haki yako au ukaudai mbele ya chombo cha sheria, yani ukadai ile haki yako endapo mmeshindwa. Kwanza umri, wote muwe watu wazima.
Umri.
Huwezi kwenda kuingia mkataba na mtoto, sijui umenielewa hapo?
Mhm.
Yaani mtu mzima Tanzania miaka 18 tunafahamu eh?
Mm.
Sheria ya Tanzania mtu mzima miaka 18. Kwa hiyo kama unaingia mkataba, uhakikishe kwamba yule mtu ni ana miaka umri huo na mwenye akili timamu.
Mm.
Hapo kuzuia dhuluma, mtu unamuona yuko dhaifu, hana akili timamu au ni mtoto, oh, hii nyumba niuzie, mnapata shida, niuzie bei hii utaweza.
Mm.
Ni rahisi kumwonea mtu kama yule. Kwa hiyo sheria inataka kuzuia hiyo kuonea mtu mzima mwenye akili timamu ambaye anajua na anaweza kuongea na wewe akajitetea. Kwa hiyo huo ndio mkataba, uwe na hivyo vitu.
Umri unahusika hapo.
Umri unahusika, akili inahusika, na kila mnachokubaliana kiwe kitu halali, kitu halali, kitu halali.
Kiwe kitu halali.
Hatuwezi kukubaliana mimi na wewe bwana, wewe tukaibe au
Aha. Uwe.
ukaniulie yule mtu, mimi nitakulipa fedha.
Mm.
Umenielewa eh? Sasa ule sio mkataba, hauwezi ukaenda kupata baraka za mahakama useme kwamba akanidhulumu, nilimtuma akanimalizia yule mtu, naona hakunimalizia, mbona mtu mwenyewe namuona anatembea.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Ile kitu kiwe halali.
Cha pili kiwe halali.
Cha tatu hicho.
Yaani cha tatu eh? Mhm.
Umri, akili timamu,
Mhm. Alafu kiwe halali.
kiwe halali na uwe na malipo.
Sawa sawa. Malipo.
Kuwe kuna kitu hapo katikati.
Mm.
Mkataba bila bila.
Yeah. Sasa hapo mimi kuna kitu ambacho sikielewi vizuri kuhusiana na mkataba wa maneno na mkataba wa maandishi. Sasa nilikuwa nahitaji utoe ufafanuzi zaidi. Unajua, kwa huyu ambaye anakusikiliza anahitaji na yeye ajue ni kwa nini. Sasa mimi naomba unitofautishie katika hiyo mikataba miwili kuhusiana na mkataba wa maneno. Je, una nguvu sawa na ule mkataba wa kimaandishi? Maana tumeona kabisa mkataba wa maneno wenyewe ni makubaliano baina ya watu wawili au zaidi, na mkataba wa maandishi mmewekeana kabisa maandishi na mmewekeana sahihi pale.
Niseme mwenzangu pia nitanisaidia vipi, ngoja mkataba wa maneno una nguvu sawa sawa na maandishi.
Mm.
Ni mkataba, ingawaje kuna dhana mtaani kwamba kwa tumeandikishiana wapi, kwa tumeandikishana wapi, ni mtu kutokuelewa.
Ehe, na ndio hapo sasa. Eh, na wakati mwingine sahihi.
Ni kutokuelewa, na inategemea labda pia uzito wa mkataba. Kwa mfano, umepanda bodaboda, umeishafika labda stendi, mnaanza kubishana hela, utaanza kusema uliniandikishia wapi?
Ndiyo. Au nimesaini wapi?
Yaani kuna vitu vinaonekana dhahiri, umenielewa? Kwamba wewe mpaka mmefika hapa kuna kitu mlichokubaliana, mlikubaliana pesa ngapi? Ah, mimi huyu aliniambia hivi, huyu aliniambia labda ulisema hivi. Sasa ndio hapo labda faida tu kidogo ya maandishi kwamba kutakuwa hamna utata mwingi, lakini la sivyo, kama kuna mtu bwana, hapa tunajua bei ni hii na utakuwa amechukua bei hii, hawezi kusema 2000 wakati wote tunajua hapa ni 5,000.
Umeona? Yaani kuna vitu vinavyoweza kuleta, lakini kusema nguvu, nguvu inakuwa sawa. Sema tu uwezo pale panapotokea kutokukubaliana, sintofahamu fulani, ule wa maandishi unakuwa umeongea kabisa kwamba tumekubaliana shilingi 10,000. Huu mwingine utakuwa labda sasa kama mtu hayuko kweli, ndio mtaanza pale, ilikuwa sio 10 ni 5. Sasa unaweza kuleta mzozano, lakini kusema nguvu ni nguvu, bali labda ule utetezi au kuusimamia ndio unaweza ukawa mmoja una ni rahisi zaidi kuusimamia kuliko mwingine.
Mzozano hapo sasa.
Mwenzangu Viki, labda unisaidie kama kuna kitu tumeacha.
Asante wakili, ameongea vizuri. Issue hapo ni kwenye kuthibitisha ule wa mdomo. Kama alivyosema ndugu mtangazaji, ukienda mahakamani au mbele ya chombo cha haki kusema tu kwamba fulani alinipa kitu fulani, nakwambia thibitisha, ulirekodi au kitu fulani. Kwa hiyo kupitia kipindi hichi tunawashauri sasa wananchi wengi watumie njia ya maandishi ili kukwepa hiyo migongano hiyo, kwamba utathibitishaje hili jambo, japokuwa mikataba mingine inakuwa sio kwenye mazingira fulani inakulazimu uwe na kufanya maandishi, lakini kama hamna ulazima ni bora kufanya njia ya maandishi kuliko njia ya maneno. Lakini pia naomba niongezee pale kwenye zile sifa au vigezo vya mikataba ili uwe mkataba kisheria, maana wanasema sio kila mkataba, sio kila makubaliano ni mkataba. Maana yake ni kwamba ili uwe mkataba lazima uwe na sifa za kisheria. Amesema mwenzangu hapa kwamba kuwe na malipo halali. Inaweza ikawa ni pesa au chochote chenye thamani ya pesa. Mtu asije akasema ni pesa tu, mbona hujanipa pesa? Naweza tukabadilishana mali kwa mali, zote zina thamani.
Zote zenye thamani ya mkataba hiyo.
Yes. Lakini sasa huwezi kusema tunakupa pesa unanipa bangi.
Mm.
Hapo sasa inakuwa sio nini tena, au sio malipo halali.
Mm.
Unanipa kitu ambacho ni haramu kwa halali. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba lazima kiwe kitu malipo halali kwa mujibu wa sheria.
Mm. Mm.
Si ndio? Alafu pia tumesema kiini cha mkataba. Unaposema kiini cha mkataba kiwe halali, yani ile mnafunga mkataba kuhusu jambo gani, ndio kiini chake ni nini. Huwezi kufunga mkataba unakwenda kuuza nyara haramu. Eti mimi na Anjia tumeingia mkataba tunaenda kuuza nyara, hatujaruhusiwa na sheria. Au sio makubaliano haya hayana nini? Tunasema legal nini? Kuna kitu kinatamkwa hapa. Hakuna ile intention to create legal relation. Yani hakuna, sio halali. Kitu tunachokifanya lazima kiwe halali kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi. Ndio. Kwa hiyo mnachokubaliana, mseme tunaenda kukubaliana kuiba kama alivyosema mwenzangu. Tunaenda kukubaliana kufanya kitu ambacho hakiruhusiwi na jamii, au sio makubaliano. Kwa hiyo wanapoingia wananchi kwenye mkataba lazima wafanye kitu ambacho kinakubalika kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Lakini pia kwa mtoto mdogo chini ya miaka 18 anaweza kuingia kwenye mkataba, lakini kwa masuala yale muhimu tu katika maisha yake kama shule, mavazi na chakula. Lakini yale mengine hawezi kuingia, ataingia mtu mkubwa kwa niaba yake ili kumsimamia haki zake iweze kutimia.
Mm.
Ndio.
Basi sawa.
Na kimoja, ridhaa ni sehemu kubwa pia kidogo kama tunataka kuiruka ridhaa.
Okay. Mhm.
Yaani mkataba ni lazima turidhiane, yaani mtu awe ameamua mwenyewe bila kushurutishwa, kwa pande zote mbili.
Iwe kwa pande zote mbili.
Wewe uwe tayari kufanya hilo ulilokusudia na mimi niwe tayari kufanya hilo, yani ninalo ya tunachoagana.
Mhm.
Isiwe kwa kulazimishwa, isiwe kwa kushawishiwa, isiwe kwa vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, au kwa kutishiwa.
Au kwa kutishiwa wakati mwingine.
Kwa mfano umependa wewe kuja hapa kufanya kazi Smile FM, labda una mkataba wako wa kazi, umepewa, umekubaliana na mwajiri wako, mimi nitakupa kiasi hichi, na wewe umeridhia.
Mm. Mm.
Isitokee kwamba sijaridhia, sijui nini, au mtu anakushawishi, bwana wewe mbona kama akili sio sawa, mbona umekubali kitu kidogo hivi?
Mm. Mm.
Usishawishiwe, maana unaweza ukajikuta ule mkataba ukaushindwa kutekeleza vizuri, maana baada ya muda kidogo, mimi naona kama niliingia mkenge, sijui nini.
Mm.
Unaona, hivyo ndo vitu vinavyoharibika, huwa vinavyoharibu mkataba.
Sawa sawa.
Wewe umeingia kwa ridhaa yako, umetoka ulikotoka, umefika, umekubaliana na lile jambo, bwana tufanye hivi, nilimie hili shamba kwa shilingi 30,000.
Mm. Mm.
Asante, nimekubali. Unaanza, bwana wewe, kwa nini umekubali hiyo? Mtu anakushawishi au anataka kabla hata bwana, mimi hapana.
Shawishi tena.
Unaona? Kwa hiyo usishawishiwe, uwe tayari kukifanya kile kitu.
Mm. Mm.
Ridhaa nayo ni sehemu muhimu.
Oh, ni sehemu ya muhimu sana, na nafikiri swali langu ndio lilikuwa linalenga hapo kwamba pengine ni kwenye taasisi fulani nataka kazi, Wakati mwingine mikataba ile kuna vipengele ambavyo pengine mimi kama mwajiri, amini mwajiriwa, sijakubaliana navyo, lakini kazi naitaka. Labda pengine sijui kama itakwenda kwenye aina ya mikataba ili tujue pia mkataba unaweza kuandikwa upya, maana kuna zingine ambazo unaenda unapewa tayari zimeshaandaliwa, lakini kuna ile ambayo mimi na wewe tunaingia makubaliano nilime shamba pale tunaandikishana. Umeona eh? Sasa pengine natamani sana tufahamu hiyo ambayo tunakuta imeshaandaliwa, ambayo mimi nausoma, lakini kuna kitu hapo mimi kinanifanya nisijaze kwa mkataba, lakini kazi naitaka. Kuna namna yoyote ambayo kuna uwezekano labda ikafanyika, ama sasa hiyo ni kutokana na taasisi ya mtu binafsi ilivyo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye sheria ya kazi au tunapozungumzia mkataba wa ajira, zile mikataba zinaitwa kwenye sheria tunaita standard form, zinakuwa kwenye fomu maalum ambazo zimewekwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo kwenye kazi pale, ndio maana kama ulivyosema wewe kwamba ukienda mkataba umeshaandikwa.
Yeah.
Ule mkataba una standard imewekwa na serikali kabisa kwamba lazima kuna vitu gani viwepo kwenye ule mkataba, kuwe na malipo yaonekane pale, haki za huyu mwajiriwa ni zipi, huyu mwajiri ana haki gani, lazima uainishe kila kitu pale, analipwa nini, likizo ataenda lini, haki gani anastahili kupata anapokuwa kazini, vyote vinakuwa. Kwa hiyo pale kwenye mkataba wa kazi ni tofauti sana na mkataba ile ambayo ni ya kawaida, ambayo mimi nikanunua gari nikaandika, nikanunua ardhi nikaandika. Huu mkataba wa kazi unakuwa kwenye standard form, tunaita standard form, uko settled kabisa moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo labda kuongezea hapo, unaweza kuwa huo wa kazi, yani ile rasmi ya serikali, lakini hata mtu binafsi anaweza kuambia mimi kazi kwangu natoa kazi kweli, lakini kwa kiasi hichi.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe sasa ukubaliane, ni ridhaa yako.
Ndio ile ridhaa sasa.
Ehe, ukubali.
Mm.
Kama kukubali si unaacha, umenielewa?
Mm.
Lakini yeye yale masharti anaweza kuwa ameweka ni moja ya sharti lake kwamba kufanya hapa au kunilimia hapa, mimi natoa tu kiasi cha shilingi 30,000 kwa eka.
Mm-hmm. Mm.
Sasa ni wewe. Sasa pale wewe ndio utaridhia, sawa, nakubali. Ah, bwana hapana, 30 sitaweza, asante sana.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ndio maana unakuta hapo ndio makubaliano hayo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio ridhaa. Ukishakubali ina maana utaifanya kwa hiyo bei.
Sawa sawa.
Yeah. Labda pengine sasa tumezungumzia sana kuhusiana na mikataba, pengine kwa huyu msikilizaji ambaye anakusikiliza hapa, tunajua kwamba kuna wengi ambao wanafanya kazi na hawajui sheria ambayo inahusiana na mikataba yao ya kazi. Huenda hapo tunaomba tuambie kwamba ni sheria gani ambayo inatetea mikataba ya kazi na kifungu namba ngapi na vipengele vyake.
Kwenye masuala ya mikataba ya kazi, ni sheria gani ambayo inahusika na masuala ya kazi na ajira? Ni sheria ya kazi na mahusiano kazini. Hiyo ndio sheria kuu ambayo inatuongoza sisi katika kusimamia mikataba na kila kitu.
Mm.
Ndio. Kwa hiyo sheria
Labda kusema tu umeongelea mikataba ya kazi, wewe kama unaongelea rasmi kwenye mikataba ya kazi, unajua mikataba iko ya kazi katika ngazi nyingi tofauti.
Mm. Mm. Tofauti tofauti.
Ile inatoa mwongozo tu, lakini mkataba wa kazi utaoingia wewe, utaingia wewe na mwajiri wako.
Mm. Mm-hmm.
Kuna vile vitu vya msingi tu ambao serikali itakuwa inapenda vifanyike, labda vya muhimu, lakini pale kwenye mshahara, ndio maana hakuna mtu anaenda kumshindikiza mtu.
Sawa sawa. Vya muhimu. Mm.
Serikali haendi kumshindikiza yule, kwa sababu kumbuke, hashawishiwi, hatakiwi ashawishiwe wala nini, wala wewe kwamba wewe utalazimika ndio maana ridhaa inapoingia.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Serikali kutoa miongozo ni ile tu kwamba katika jamii yake, labda tunajua miongozo mingine ambayo inatolewa na serikali katika taasisi zake, kwamba labda kuweka nini za kulipa kodi, kwamba huyu mtumishi atakatwa kodi.
Sawa. Mm-hmm.
Kwa hiyo serikali itaenda kukata kwako na yenyewe itaweka kodi kwa upande. Pia labda mafao, kuweka mifuko ya mafao na vitu kama hivyo.
Mm.
Na wanaweza bado wakapendekeza vitu fulani kwamba bima, wakaweka ule mfumo, lakini ni mwajiri wako kama anaweza, kwa sababu kumbuke waajiri wako tofauti, wa katika level tofauti.
Binafsi. Mm.
Kwa hiyo hawezi kulazimishwa, bali akipenda, akiweza, anakuta kuna mwongozo uliosimama pale ambao ni rahisi yeye kuufanya.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kusema mimi leo hapa tulipofikia nataka niweke Smile FM wote waingie kwenye bima.
Mm-hmm.
Anakuta ule mfumo uko pale unampa Kupokea, lakini halazimishwi na sheria kwa sababu bado kuna vitu tu vya msingi vichache, kwa sababu ukumbuke mkataba ni kitu cha hiari na ridhaa.
Maridhiano yale. Sawa, lakini kwa sababu tuko tumejikita hapa kwenye suala la mikataba, asilimia kubwa sana ya waajiriwa wengi wana mikataba, lakini kilichoandikwa kwenye mkataba na kinachotekelezwa ni vitu viwili tofauti. Yaani tunakwambia kabisa mkataba wangu hapo ulikuwa unaniambia kila baada ya muda fulani niwe likizo, au kila baada ya I mean, muda wangu wa kazi labda mwisho ni saa 9, lakini nakwenda nje ya muda, na mkataba wangu unaniambia nikiwa nje ya muda wa kazi tayari ile inatakiwa nilipwe posho au yale marupurupu. Lakini mikataba ile inakiuka kile ambacho makubaliano ambayo yamewekwa. Pengine sasa mnatusaidiaje au mnawasaidiaje hawa wasikilizaji ambao wanatufuatilia muda huu hapa, pengine wakiona kwamba mkataba ule unakiukwa, hatua gani ambazo anaweza kuchukua ama anaweza kupata msaada upi wa kisheria kwa ajili ya kufuatilia jambo lake?
Ukiona makubaliano yoyote, iwe ndio hiyo ya kazi au yoyote, yamekiukwa au hayaendani, kwanza mnaweza mkakumbushana, bwana, tulisema tutafanya hivi na hivi, lakini wewe unapoona kwamba haifai, ndio utavunja mkataba.
Yoyote.
Vunja mkataba, na utavunja mkataba kwa kuacha kila kitu au utavunja mkataba kwa kudai. Na hapo sasa inataka utumie akili, maana upige faida na hasara. Upige faida na hasara. Maanake pia katika sheria inakuruhusu kwamba unapoona kitu chako kimeharibika, yaani kama huo mkataba hauendi sana, utauvunja. Kuvunja sasa
Hivi kuvunja na kusitisha mkataba ni vitu viwili tofauti au ndio kuvunja?
Viwili tofauti.
Okay.
Kusitisha umesimamisha kwa muda, unaweza ukaendelea. Si unajua kusitisha kitu? Kusimamisha.
Kama unastopisha hivi.
Tuko pamoja, kama pause. Napiga.
Kwa hiyo baada ya muda fulani na uwezo wa kuendelea.
Unaweza kuendelea. Au kusitisha jumla pia.
Aha, inawezekana.
Au, yani, lakini ile ndio kuvunja. Inaona kuweka Kiswahili sawa. Kuna mkataba unaopumzishwa, unaweza kutumia hilo neno sitisha, au mkataba uliovunjwa. Tumemalizana kabisa. Sasa pale tunapomalizana, sio lazima tumalizane kwa ugomvi. Unaweza kuona tu huku tunakoenda, naomba tuvunje huu mkataba. Kwa sababu gani? Yale malengo tuliopima pale tuliowekeana hayatimii. Umenielewa? Saa 9 mchana kila siku inakuwa saa 3 usiku au saa 4 usiku. Mimi hii kazi sitaiweza. Sasa unaacha, unasitisha ule mkataba, unauvunja ule mkataba. Sasa kuuvunja ndio hivyo, mtakuwa mmeandikiana au umeelewana kupeana notisi, kwa sababu mara nyingi kama ni mkataba wa maandishi unaeleza jinsi gani ya kuvunja, kwa sababu sidhani kwamba utaweza kuvunja mahali kama hapa asubuhi tu hutokei, wakati unajua kwamba unaweza ukaharibu kazi. Sasa yule anaweza akawa amejikinga kwa staili hiyo kwamba tunavunja vipi, lakini unavunja sasa. Kuvunja unaweza ukaona mimi kwa kuvunja huu mkataba napata hasara. Sasa nikaidai wapi hiyo fidia yangu? Ndio unaweza kwenda njia mahakamani au njia ya maridhiano. Mimi hivi na hivi na hivi, kutokana na hivi basi naomba unilipe mimi hichi na hichi na hichi, au nastahili hichi na hichi kutoka kwako. Mwenzako akakusikia, akakuelewa na akaona sawa, mimi lakini kama hivi na hivi niko tayari kutoa hivi. Kwa hiyo hayo yanaitwa maridhiano. Mmekaa mkaelewana. Sio lazima mtu ukaingie mahakamani kama mtu aliyopo una uwezo wa kuongea naye. Unanielewa? La sivyo umeona mbona naelewa, naongea naye sielewani vizuri, lakini kuna hichi nataka kukidai. Utaenda mahakamani, mahakama inasikiliza. Lakini bado mimi nazidi kusema uangalie, maanake mahakama ujue unapokwenda unaenda kufanya nini. Kwa sababu mahakama kuna gharama. Unaweza ukawa unaenda kudai 100,000, lakini kumbe ukaingia gharama ya Zaidi ya hiyo, mweke wakili.
zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba maridhiano kwako yakawa ni mepesi zaidi. Huo mfano labda wa kazi, tutoke huko twende kwenye mfano labda wa biashara.
Sawa.
Tumeenda tumefanya biashara, tukakuta kwamba ulikuwa unilipe kitu fulani, lakini unakuja kukuta kwamba huyu mtu kuiweza ile kazi kuifanya na kurudisha yale yani ile mkataba kunifanyia ule kunitekelezea ule mkataba ipasavyo, nikapata zile milioni yangu moja niliyokuwa naitegemea, haiwezekani, hawezi hata iweje.
Bwana, mimi naona mkataba hauendi sawa, utakiwa ulete hichi, hujaleta, utakiwa sasa tunafanyaje? Bwana, nimeingia matatizo, mimi labda na hii 500,000, naomba nikupe hii, eh? Labda nikipata huko mbele kidogo kidogo nitakuletea kidogo kidogo. Wewe unaweza ukapima hii 500,000 nimeikamata, lakini sema niende mahakamani, nitaingia mimi, kwa sababu mahakamani sio rahisi ukajitetee wewe mwenyewe. Wakili labda ndio hiyo hiyo milioni 1, sijui umenielewa eh? Na kule kuna gharama, na mtu mwenyewe unaona kabisa huyu hana, hata nikienda kumkamulia kule hana, kwa nini sielewane naye hapa? Au la sivyo unastukia kwamba ili anilipe ile imebidi auze nyumba yake, auze na sijui watoto wasiende shule. Baadaye ukaja ukakuta kile kitu tena kwenye mahusiano kinakuuma hivi, 500,000 ndio imenifanya yule bwana auze. Si unasikia nyumba mtu alikopa sijui 2,000, 200,000, kaenda kuuza nyumba nzima. Unaweza kwa bei ya hasara.
Tena kwa bei ya hasara.
Kwa hiyo unaweza kuona maridhiano yanadumisha mahusiano, yaani unaweza kwa sababu kama ni hasara ushapata hasara.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuangalia hasara gani utaenda nayo, hasara hii kupitia mali au hasara hii. Kwa hiyo wewe ndio itakuelekeza niridhie, tufanye maridhiano au tukutane mahakamani.
Ndio utachagua sasa.
Wewe utachagua.
Na kwenye hilo sijui kama atakuwa nimekurudisha kwenye ulichokizungumza kwenye suala la kuvunja mkataba. Mara nyingi sana nasikia kwa sababu sijawahi kufanya hivyo kwamba kuvunja mkataba ni gharama sana. Yaani kwamba tulishaingia mkataba, mimi nikitaka kuachana na hiyo kazi ina maana kuwa nataka kuvunja mkataba. Kwa hiyo ina maana kuwa ofisi iliyoniajiri natakiwa kuilipa fidia. Lakini vipi kwa yule mwajiri yeye akitaka kunivunjia mimi mkataba ama kunikatishia mkataba, vipi kwa malipo yeye kumlipa huyu mwajiri ambaye anamsitishia kwa ghafla? Kwa sababu hata mara nyingi tumeona wasanii hawa wa muziki hawa, unakuta mtu anadaiwa fedha nyingi kwa sababu anasema alivunja mkataba. Ni hela nyingi sana. Pengine hapo kwenye tusaidie kidogo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa sheria, unajua hapa kuna vitu viwili tunazungumza. Kuna mkataba general, mkataba tu kwa jumla yake, alafu kuna mkataba pia ya kazi. Kwa upande wa mkataba ya kazi, mtu aliyoajiriwa au anapotaka kuacha kazi anatakiwa atoe notice kwa mujibu wa sheria. Kwa notice ya siku 30, kwa notice ya masaa 24. Unapompa notice mwajiri kwamba nataka kuacha kazi ndani ya siku 30, maana yake ni kwamba na yeye kule ajiandae kwamba kuna mazingira fulani mtumishi wangu au mfanyakazi anakwenda kutoka. Kwa hiyo nafasi yake itakuwa wazi kwa kipindi fulani. Kwa hiyo yeye mwajiri sasa naye anajipanga kwamba baada ya mwezi huyu pale anaacha kazi. Na unapoacha kazi baada ya mwezi, ina maana pale hautakatwa pesa yoyote ile. Lakini unapoacha kazi ndani ya masaa 24, ile notice ya 24 hours, ile pale unataka uache mshahara wako wa mwezi mmoja kumfidia usumbufu ambaye mwajiri ameuleta. Lakini pia kwa upande wa kusema kwamba mwajiri amevunja mkataba, kwenye sheria za kazi pia kuna utaratibu umewekwa. Inapotokea mwajiri anavunja mkataba ghafla pap, inakuwa amevunja kinyume na utaratibu, maana pia kuvunja kuna taratibu zake, akupe taarifa akuandae. Sasa huyu kaja tu kavunja ghafla pap, mkataba umevunjika. Hapo sisi ndio inakuja tunasema ili upate haki zako lazima uende wapi? Kwenye chombo cha kudai haki yako. Kama ni masuala ya kazi, naenda kwenye inaitwa Commission for Mediation and Arbitration kwa watu ambao kwenye kampuni na hizi kazi za kawaida ambazo sio waajiriwa wa serikali. Kule ndio unaenda kudai stahiki zako kwamba mkataba wangu umevunjwa ghafla, sijapewa notice wala sikufanya kosa lolote wala hakukuwa na hatua zozote za kinidhamu, sijafanya kosa kwa mujibu wa taratibu zangu za kazi. Sasa pale utaweka pale, kuna fomu maalum utajaza, ukishajaza utaclaim, utadai kutokana na kuvunjika kwa mkataba huu, mimi nimepata hasara 1 2 3 4, naomba mwajiri wangu anilipe shilingi kadhaa. Kwa hiyo naye atakuja athibitishe sasa kwamba kweli bwana X ulimwachisha kazi kwa mujibu wa taratibu au ulimpa tu ghafla pap, ameamka asubuhi anajua aenda kibaruani, kibarua kimekata.
Kakutana na barua.
Akithibitisha lazima atuonyeshe barua. Kama ulishafanya kosa lolote akakutuhumu iletwe, au alishakwambia alete mathibitisho. Kama hana, lazima atakulipa tu, kwa sababu huwezi kumwachisha mfanyakazi au mtumishi wako ameamka tu asubuhi pale pale unavunja nini mkataba. Tumbuke kama kazi ni maisha ya mtu. Kwa hiyo pale atapelekwa kwenye chombo cha kudai haki, atalipa stahiki zake na ule usumbufu wote aliosababisha atakulipa.
Na hii ningependa pia ieleweke kwa mikataba yote, yani yote kwa ujumla, Sio lazima tu za kazi, ili watu wajue hasara zinazotokea.
Yeah.
Kwa mfano wewe hata ingekuwa ni kitu chochote, hata za nyumba,
Wakati mwingine hata za nyumba, mwenye nyumba anakuandikia mkataba.
au wewe ukatoka kwenye nyumba bila kumwambia mwenye nyumba kwamba mimi nategemea kutoka baada ya miezi fulani, mara nyingi zile zinakuwa ni miezi 3, ili atafute mtu mwingine ile pango yake apate ile hela.
Mm. Mm.
Piga picha, wewe unatoka tu leo unaacha chumba wazi, na yeye mpaka mpate mtu,
Mm.
inamchukua muda. Au wewe pia akakutoa leo, unaenda kutafuta nyumba wapi? Kwa hiyo unakuta taratibu vitu kama hivi kunakuwa na hiyo mikataba.
Mm.
Kwa hiyo ni nyumba, ni kitu chochote. Hata tukienda kwenye ya simple kabisa, hata msichana wa kazi akikunyanyukia leo, utapata, utayumba, utapenda akupe taarifa. Na wewe basi uelewe kwa pia na wewe kumnyanyua leo pia yeye unamyumbisha. Kwa hiyo ni vizuri kupeana nini? Taarifa. Kama humpi taarifa, basi ndio fidia kidogo. Hii hela nauli hii hapa, naye mwenyewe ya siku mbili tatu ule mwezi akajikimu. Maana ukimpa tu nauli sasa yeye anaenda kuishije kwa huo mwezi. Kwa hiyo unaona kupunguza nini, naona unaweza kusema mimi nashindwa kumpa taarifa labda katika mazingira haya, lakini basi nimfidie. Kama hutaki kunipa taarifa, fidia.
Fidia. Kwa hiyo maana hiyo mikataba kwenye sehemu yoyote ni ya muhimu sana.
Mikataba ni muhimu, ndio hiyo tunasema kuna kila siku wewe unaingia mkataba, ndio maana nikakwambia una mikataba mingi. Yaani kila kitu unachofanya almost ni mikataba.
Hata hii kuja hapa inawezekana ni mkataba wa maneno.
Ni mkataba au hata tulivyokuambia tunakuja, tusingekuja hichi kipindi hizi dakika si ungehaha sana kwamba ninafanyaje, wale watu waliniambia watakuja sasa,
Ni mkataba. Okay. Mm. Na kweli natokea alafu nikawadai.
sijui sasa hao bwana wameniharibia, yani unaona nimemwacha yule alikuwa aje hivi hivi.
Eh.
Na ndio booking kwenye mabasi, ndio maana mabasi hawataki booking muda mrefu, kwa sababu unakwenda unasema nitakuja, anamnyima mtu tiketi, huji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaingia mikataba kila siku, ndio maana nataka tuipanue, tusiweke sana kwenye nyumba tu au kazi, mtu akafikiri ndio pale pale anapoingia mkataba.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hata unapomwambia mtu nitakuja kuchukua matunda hapo leo, nitapita mama matunda pale, akaweka pembeni kwa heshima kabisa, akakuwekea fungu lako, afu hukupita.
Mm.
Unaona kesho utajisikia vibaya, basi nalilipia lile la jani, unamfidia.
Mm.
Unaona eh?
Na mafundi nguo.
Usipomfidia ingawaje sasa atakushtaki wapi?
Mm.
Kwa hiyo tuseme mikataba kusema kweli ndo inataka sana nini? Uaminifu.
Uaminifu sasa.
Uaminifu. Uaminifu zamani ulikuwa ni mkubwa, yaani mtu anajiheshimu kiasi ambacho mimi kuikanusha kauli yangu sipendi. Unanielewa?
Mm.
Wazungu wenzetu wana msemo, wanasema an Englishman's nini? Nishasahau. Lakini anasema yani kauli yake ndio heshima yake.
Mm.
Heshima yako ni kauli yako.
Kauli.
Ukisema nitafanya, fanya.
Saa 2 kamili tukutane.
Fanya. Unaonaga watu wanaoheshimika hivyo?
Fundi nguo anakuambia njoo chukua nguo Jumamosi. Hata hajakata. Hajakata.
Wale sasa unaona?
Okay.
Unaona sasa mwingine unajua kabisa yule nikimwambia, yule nimemwambia nitafika nitamkuta tu ananisubiri. Unamjua. Sasa kwa hiyo hata zamani hiyo mikataba hata hiyo ya midomo ilikuwa inawezekana, kwa sababu mtu akikwambia nita ni kweli hata.
Inatakiwa.
Sasa hivi tunaona ni kupungua pia kwa maadili, ujanja.
Na aha.
Kwani tuliandikishana wapi? Kwani tuliandikishana wapi?
Na wakati hii ya maneno nimeipenda sana kwa sababu wakati mwingine inaweza ikakupotezea hata uaminifu eh.
Inakuvunjia sana heshima. Ni labda kama hujiheshimu wewe mwenyewe ndio utashindwa kuelewa umepoteza heshima kiasi gani.
Mm. Mm.
Lakini piga picha, umesema nitafanya na mtu amekusubiri. Tutakuja, ungesema kina Tume hawa, utaambia watakuja, sijui kama watakuja mwenzangu, hebu tumweke mwingine huyu amekuja mpaka saizi hawajafika. Umeshaweka kipindi, umeweka bwana, sasa wewe umechelewa mpaka saizi, sikujua kama utakuja.
Mm.
Lakini kama unaamini neno langu, unamjua huyu bwana, yule dada hapana, akikwambia utamkuta.
Mm.
Kwa hiyo bora ufanye hivi. Kwa hiyo tungejijengea heshima pia, tusifikiri kwamba ni mpaka tuandikishiane, mpaka tuburuzane mahakamani,
Tuwekeane muhuri wa mwenyekiti.
mpaka tukampe na tukapiga na muhuri.
Mm.
Ukieleza kitu kama kitu chako ni thabiti, jiheshimu.
Mm.
Na ndio pale ikiwa ni bahati mbaya, mtu anaelewa bahati mbaya, inakuwa rahisi kufanya maridhiano, kwamba mtu anaelewa bwana, angekuwa nacho angenipa, hii itakuwa tu ni basi.
Sasa.
Unakuta watu mnaelewana vizuri. Maana pia naomba hapo nisiweke msisitizo. Kuna watu wanafikiri akishavunjiwa mkataba ni lazima akachomokee mahakamani.
Mm.
Tuburuzane au lazima nikapate haki yangu. Sio lazima, kuna vingine mbona utaviachia tu vingi. Kwa hiyo ni kuangalia, kwa sababu utapoteza mahusiano.
Mm.
Umepeleka mtu umemburuza na bado kukulipa ameshindwa, na kumbe ile jambo lilikuwa dhahiri kwako toka mwanzo kwamba huyu hawezi.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah, sasa kuna kitu ambacho umekizungumzia hapo, sasa mimi kikanipa utata kidogo, kwa sababu hata kwenye jamii zetu tunakuwa tukiangalia kuhusiana na ma house boy na ma house girl hapa kuhusiana na huu mkataba wao kikazi.
Asante sana.
Sasa mimi ningeomba ufafanue kidogo kuhusiana na huu mkataba wa ma house girl na ma house boy, maana tumekuwa tukishuhudia wanawekeana mikataba baina yao na mabosi wao, lakini wakishafika kule yani mabosi wao wanawageuka hao wafanyakazi wa ndani. Sasa wanakuwa hawana ile watakwenda kusemea wapi, hawajui sheria ambayo itakwenda kuwatetea kuhusiana na mkataba wao. Hebu jaribu kufafanua kidogo na wenyewe nahisi na mpaka hapa walipo wanatusikiliza waweze kuelewa.
Kwa upande wa wasaidizi wetu wa kazi ambao ni wasaidizi wa kazi za nyumbani za ndani, tukumbuke kwamba nao ni binadamu, ni watu kama sisi tulivyo, na kama binadamu pia ana haki ya kufanya kazi na ana haki ya kupata ujira kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea katika nchi yetu.
Mm.
Inapotokea sasa ameenda amefanya kazi, yule aliyomwajiri hamlipi au anavunja makubaliano yake aliyokuwa amekubaliana, mimi naomba 150,000 kwa mwezi, leo kampa 50,000, hii nyingine nimekutunzia, subiri kidogo, siku zinaenda, siku nyingine mwezi huu magumu hivyo. Kwa hiyo unakuta anafanya kazi, anatumia akili zote akitegemea kwamba nitapata kitu fulani. Mwisho wa siku mwajiri anakuwa hamlipi kwa mujibu wa makubaliano. Huyu mtu aende wapi? Ndio swali ambalo limeulizwa hapa.
Mm.
Kuna kesi nyingi ambazo zilishaamuliwa kwenye mabaraza ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, ambazo zile ndio wanapokea malalamiko yote kuhusiana na kazi. Kwa hiyo yule pale pia anaruhusiwa kwenda pale kupeleka malalamiko yake. Ataenda athibitishe kama mimi nafanya kazi kwa mwajiri fulani, niko pale labda huu ni mwaka au ni miezi 6, nimefanya kazi, nimelipwa nusu au sikulipwa kabisa. Kwa yule pale naye ataitwa upande wa pili, unamtambua huyu? Ndio unamtambua. Unamtambua kivipi? Atasema sasa kama namtambua, labda ni msaidizi wangu shamba boy, au ananisaidia kazi za nyumbani, mifugo na kadhalika na kadhalika. Ehe, mambo yatakuwa kama hivyo, watajibishana pale, mwishoni mwafaka utapatikana kwamba huyu ametumikia kwako lakini hujamlipa. Kwa hiyo sheria itamlazimisha lazima umlipe huyu kwa sababu naye ana haki kama walivyokuwa wafanyakazi wengine kwenye sheria. Kwa hiyo tuwaombe sana hao ambao wanasaidia kazi nyumbani, ma house boy wanaita na ma house girl, wasisite.
Mm. Mm.
Maana ile ni haki kama haki nyingine, atakiwa isimamie haki yake. Inapotokea mwajiri wake amekiuka au amevunja makubaliano yake, aende kufika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Na hizi zipo katika kila mikoa, zinapatikana pale. Au unaweza kwenda kwenye ofisi za msaada wa kisheria, maana wengine ni waoga. Ukisema tume, anaweza toka ameingia mjini hajui kwenda ofisi yote haijui. Kuna hao wanaotoa misaada ya kisheria, pia kuna ofisi za serikali kwenye ngazi za kata, kwenye ngazi za mitaa, kule wale ni watumishi, ukifika ukamwambia atakupa mwongozo. Maana imani kwenye kata kule tuko mtaani, mitaa, kwa mwenyekiti, wale pia ni viongozi, wako pale kusimamia sheria na kwamba haki na wajibu wa mtu unalindwa. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukamwambia akakupa mwongozo, wewe uende wapi upate haki yako.
Asante. Kuongezea hapo pia kusema kwamba hasa hili, yani pekee hili, wafanyakazi wanaweza wakawa wana, yani pande zote mbili. Kwa yule mwajiri akumbuke wajibu wake wa kumlipa, lakini kwa hawa wafanyakazi pia hapa kunapitaga pia washawishi wengi.
Mlipa.
Kuna mtu amejua wewe umekuja kwa ridhaa yako, umekubali kupokea 50, kutokana na yule pia ukumbuke vipato vinatofautiana. Kuna mwingine labda yuko hapa ni afisa mkubwa, anaweza kulipa 300,000, kwake sio tatizo.
Mm.
Lakini ina maana kwa wewe mwenye mshahara mdogo huwezi, huna haki ya kuwa na msaidizi. Na kama unayo labda, kwa sababu tumeambiwa malipo jamani, sio mali tu, ni chochote mwingine chenye thamani.
Mm. Yeah. Chenye thamani. Mm.
Amekubali kuja alipo labda 50 na kuna kingine cha ziada unachomfanyia, au hata kama hakipo basi hicho walichokubaliana, utoke wewe huko uende kumshawishi. 50 ni kitu gani? Unaonewa hapa, kuna haki yako iliyokanyagwa. Kumbe mwenzako alisharidhia, yeye yake ilikuwa Kishawishi mshawishi wewe, unakwenda unaanza kuhubiri na kufundisha vitu vya kuchonganisha watu, alafu unakuja kumkuta yule, utaenda wengi unaweza kumpeleka, akipata hela tena wewe mwenyewe ndio unayemuomba.
Mwanzo kabisa.
Sasa mimi nimekuwezesha hizi kitu fulani, na mimi sasa hapa unamkuta yuko pale pale alipoanzia. Kwa hiyo kuna hao pia, yaani hicho tunachojaribu tukumbuke ile ridhaa. Kama mtu ametoa ridhaa na watu wanakaa, kile mwenzako anachokipata yeye unaweza kukuta sio hicho kinachokufurahisha wewe. Wewe kaa kwenye yako na yeye mwache akae kwenye yake. Pale atakapoona shida unamuonyesha, na bado ridhaa ipo. Tusifundishane sana kwenda kuleta jamii yenye mhemko wa kugombana, bora ya kuridhiana.
Sawa. Au kushawishi Okay.
Akienda pale serikali ya mtaa tu, huyo mtu anayemfanyia ndivyo sivyo, wale mbona wana uwezo vizuri tu wa kukunyosha wewe usiyetaka kuelewa au usiye mwepesi wa kuelewa. Utaelewa, na ukishindwa kumuelewa kabisa wataweza kumsaidia. Sijui hapo wenzangu mnaonaje, lakini ni kitu ambacho hatujaribu, pia tunajaribu sana sio kuhemua watu, kila mtu aone kwamba pakukimbilia ni mahakamani. Na hata mahakamani wana utaratibu, wanaturudisha kwanza, hebu elewaneni kama mnaweza kuelewana, kwa sababu kila kitu ni ridhaa, ule ni mkataba.
Sawa sawa.
Usianze kusema kuna wenzako wanalipwa 300,000 tena wanafanya kazi ndogo kuliko yako. Haya, hata sisi hapa kuna watu wanalipwa zaidi ya sisi tunavyolipwa, si ndio? Na hatujanyanyuliwa, hamna mtu atakaye kunyanyua tuende mahakamani.
Hiyo ni kulingana na makubaliano yako wewe mwenyewe.
Mimi nimekubaliana hapa tume ya sana, nataka nilipwe na sawa sana wa USAID, tuende mahakamani.
Sawa, najaribu pia kuona hapa message za wasikilizaji. Kuna aina ya mikataba ambayo inahusisha ndugu wa kuzaliwa, kwa sababu kuna mtu hapa anasema yeye kuna mahali alikwenda akaambiwa lazima aje na ndugu yake mmoja kama shahidi ambaye ataweka sahihi.
Kuhusu shahidi, kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa kwenye sheria, shahidi sio lazima awe ndugu. Shahidi ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kuelewa kile kitu kinaenda kushuhudiwa pale na awe na akili timamu kama tulivyosema pale awali.
Nafikiri kama nimemwelewa ni kwamba ameambiwa, yani mkataba unamhitaji aje na ndugu yake.
Nafikiri hapo sasa hatujajua ni mkataba wa nini, lakini wengine wanapenda aje na ndugu ye mtu asiweze kukimbia, kuruka.
Aha. Aha.
Ili ukimleta mtu ambaye wanaita garanta, ambaye atakuwa anajua kwamba huyu ni ndugu yake, labda ni kaka yake au mjomba wake, hawezi kumruka kukimbia. Maana unapoleta mtu shahidi mwingine tu umemokota mtaani, siku mkataba ukivunjika atakuthibitishia wapi? Lakini ndugu hawezi kukimbia kwenda mbali. Ndio maana unakuta mtu anapendelea kwamba haleti ndugu. Lakini kwenye sheria haijasema kwamba mlete ndugu yako ndio awe nani, awe shahidi. Ndio.
Sawa, lakini kuna mwingine pia aliuliza kwamba anapopewa mkataba ana haki ya kupata kopi ya mkataba kwa sababu kwa mujibu wake anasema kuna baadhi ya ofisi ambao hawakubali kukupa mkataba uondoke nao.
Labda hapo kueleza, unakumbuka ndio kama tunavyosema makubaliano ni ya watu binafsi.
Okay. Sawa sawa.
Naweza nikakupa ndio ukakutana na wewe huu mkataba gani ulioandikiwa
Wewe umekubaliana na hichi kipengele?
ndio umekubaliana na hichi.
Okay.
Anaweza akawa yeye hofu yake ni hiyo. Umenielewa? Labda wewe kwa kazi unaolipa, mimi nimekubaliana, mimi nalima shamba, naona uwezo wangu ni 30,000, nimemuomba bwana, mimi hili shamba ni labda kuna watu wanalipa 60 eka, lakini sasa mimi tumeridhiana na mimi pale nahitaji, labda inaweza kuwa nimemuonea kwa kupenda, lakini pia inaweza kuwa sikumuonea, kwa sababu ukisema hivyo ina maana ni wenye hela tu kiasi fulani ndio wataweza, lakini kwenye mkataba hii ni ridhaa, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaridhia tu, basi mimi nitakupa tugawane basi mazao, kwa sababu kwa hela kwa sasa hivi sina, nitakupa kiasi fulani. Kwa hiyo labda mwingine, mara nyingi mikataba inakuwa ni siri. Sasa akikuamini unaweza kuficha siri, utaficha, la sivyo ataweza mwingine kukaa, lakini kawaida kwa kweli unatakiwa uwe na nakala yako. Lakini kuhofia nafikiri ni hiyo kwamba kule kuna nini, kuna nini, ndio maana unasikia siri. Hata yani mkataba huu ni wa siri. Mwenzangu, hebu tusaidiane hapa.
Asante wakili Angela. Siko mbali sana na wakili hapa. Kama alivyosema hapo ndugu msikilizaji wa kipindi chetu, anasema je, lazima uwe na kopi ya mkataba? Kama tulivyotangulia mwanzo tulisema kwamba kuna haki na wajibu, si ndio?
Yeah.
Unapompa ile kopi, pengine kuna kitu ameambiwa akitekeleze.
Kopi ni haki yake, lazima awe nayo na wewe unayo. Pamoja ni makubaliano kati ya watu wawili, mimi na wewe tunakubaliana ni siri yetu wawili. Kopi nitakuwa nayo mimi na wewe utakuwa na kopi. Kwa hiyo tunawashauri hasa wanaoingia kwenye mikopo, tunaita mikopo nini? Na hii inaitwa mikopo umiza, imekuwa maarufu sana. Wale mara nyingi wakienda, ukifika huko mbele mmoja akavunja masharti akashindwa kulipa, anakwenda kuambiwa haya, ulikuwa na mkataba, sina mkataba. Lakini ameshafikiwa pale atakuchukuliwa TV, kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo wanashauriwa sana watu uwe na kopi ya mkataba, maana kumbuka pia kuna haki zako na wajibu wako umeainishwa kwenye nini? Kwenye ile kopi.
Wow. Muda wetu unakwenda, pengine mimi niwape nafasi kwa ajili ya kuweza kumalizia kipi tunamwacha nacho msikilizaji kwa asubuhi ya leo kuhusiana na mambo ya kuzingatia kisheria katika mikataba.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi ningesema kwamba Mtanzania jua kwamba kila siku unaingia mikataba.
Kila siku.
Kila siku, kila wakati utakuwa unaingia mikataba. Kama sio ile mikubwa basi itakuwa sio ile mikubwa, lakini angalau ile midogo midogo ambayo ndio midogo midogo inaanza. Lakini pia ile mikubwa basi utakuwa unaingia kama hivi tumekumbushana kwamba kuna hiyo. Uwe makini sana, ujue kwamba unapoingia, unapoenda kupokea kitu, ndio kuna kitu unatakiwa ufanye nini? Ukitoe. Maanake pale ni wajibu na haki. Kuna kubadilishana kitu. Kama kuna kitu unatakiwa na wewe ukitoe. Kwa hiyo uzingatie, uwe unajiuliza, nina uwezo wa kufanya vile? Ili kama tulivyosema, neno lako liwe thabiti, neno lako liwe la uhakika, utajijengea heshima na utajiondoa katika matatizo madogo madogo.
Karibu.
Asante. Mimi naomba niwashauri, niwape wananchi kwamba tujitahidi sana tunapoingia kwenye mikataba tuangalie, je, ile mikataba ina uhalali kwa mujibu wa taratibu tulizowekewa na nchi yetu? Usijikute unaingia kwenye mkataba kitu ambacho sio halali. Unatoka mbele kwenda kusema nimeingia mkataba wa kitu fulani, labda umevunjika, naomba nipewe fidia au tukubaliane makubaliano fulani. Tuhakikishe kama tutakufanya mikataba, hiyo mikataba ambayo ni nini, ina uhalali kwa mujibu wa jicho la sheria. Ndio.
Pengine kuna ambaye anatusikiliza muda huu hapa, anavyotusikiliza hapa mbeleni hapa anatakiwa kasaini mkataba. Pengine kwa elimu hii zaidi au maelekezo zaidi anawapataje labda kwenye mitandao ya kijamii ama wakati mwingine mawasiliano ikiwezekana.
Okay, asante. Sisi tunaotokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, kama tulivyosema, tuko Dodoma. Tuna address ya sanduku la posta ambayo ni 17 18 Dodoma. Anaweza akaandika. Pia tuna barua pepe na pia anaweza akafika yeye mwenyewe kama mwenyewe pale kwenye ofisi zetu akapata ushauri au akatoa maoni yake kuhusiana na jambo fulani na sheria mbalimbali tuweze kuifanyia kazi. Kama tulivyosema mwanzo, tunafanya mambo ya mapitio ya sheria mbalimbali na tunaamini kwamba sheria zinatungwa kwa ajili ya watu fulani, imetarget group la watu fulani. Kwa hiyo unaweza kuwa kule kwenye jamii ukaona kwamba sheria hii utekelezaji wake una changamoto, niende wapi? Ndio maana sisi taasisi yetu ya kurekebisha sheria iko pale kwa ajili ya kupokea maoni yao, kuyachakata sasa kiutaratibu na kuyafanyia kazi, baadaye waone matokeo ya nini ya ile sheria. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi kwenye ofisi zetu huko Dodoma, UDOM wanaita chuo kikuu cha Dodoma.
Kwa majina?
Mimi naitwa Vicky Mbunde, ni wakili wa serikali.
Angela Shela, wakili wa serikali kuu.
Basi tukushukuru sana msikilizaji, kufikia hapa sisi tunaweka nukta na tumeiba muda.
Gani?
Eh,